Is Raila serious supporting Ruto? Kitu ya kwanza, mimi kama mimi nikiangalia Raila ako na mambo kama tatu. Raila number one is a businessman. Raila number two is a comedian. Raila number three is a conman. Nianze na point one. Raila ni mtu wa biashara. By the way, kuanzia serikali ya Moi, Raila alikuwa ndani akafanya biashara. Serikali ya Kibaki aliingia ndani akafanya biashara. Serikali ya Uhuru alikuwa ndani akafanya business. Serikali ya saa hii ya Ruto, Raila amedanganya sisi ni mbaya ni mbaya, ametuacha nje, ameingia ndani amefanya business. So Raila is a businessman. Na suspect, by the way, na suspect Raila ni kama hataki uongozi ya Kenya, hataki kuwa rais yeye mwenyewe. Ni sisi wananchi tunamsukuma akuwe rais, lakini yeye mwenyewe hataki. 2007 Raila alichukua kiti asubuhi, Ruto akamwambia kitu ni yetu. Raila kwa sababu ni mwanabiashara akaenda kwa biashara akapewa pesa, akaenda kwa handshake. Raila 202 wakati wa Kenya na wanasiasa wa Kenya walikuwa wamechoka na uongozi ya Moi, wakaamua ya kwamba wataunda muungano wa vyama vyote vya upinzani wenye walikuwa against wa kupinga KANU, wakaenda Serena Hotel. Akina Kibaki walikuwa, akina Martha Karua walikuwa, watu wa wakati hiyo wa upinzani wote walikuwa Serena Hotel. Walipokuwa kwa hoteli ya Serena, wakatekelea ya kwamba waende kutangaza Nyachae kama atakayebeba bendera ya Kenya. Wakaenda Uhuru Park. Kufika Uhuru Park, kuna ile wakati unasema fulani simama salimia wa Kenya, kaa, fulani simama salimia wa Kenya, kaa. Ilipofika wakati wa Raila alisema haya haya haya, akasema hata Kibaki, alisema hata Kibaki amefanya nini? Akabadilisha dili. By the way, tungekuwa tumeongoza kama sisi wa Kisii, sasa hivi tungekuwa tumemalizana na maneno ya siasa, tungetaka kusupport wengine. Akatufanyia makosa. Raila akafanya tu kuongoza. Number 2, nilisema Raila is a comedian. Raila is a comedian. Ukiona Raila kwa event yoyote, chua amelipwa. Ukiona Raila kwa event yoyote amelipwa, ni kama unaweza alika Eric Omondi, lazima umlipe akuje kama kome. So ukiona Raila kwa event yoyote, chua amelipwa, aonekane pale. Ukisikia Raila ametoa 1 million, 2 million, ni marafiki zake wenye wako hapo wamechanga pesa, ukweli.
Huyo ni ukweli.
Wamechanga pesa wanatoa kwa chini ya Raila ili aonekane kama amefanya nini na amelipwa. Point namba nyingine nisema Raila is a conman. Raila tuo wakati walikuwa na maandamano ya walimu, akaweka paybill namba ya walimu, tukachanga pesa tukatuma pesa huko, ikafika mamilioni ya pesa, akafanya nini? Hakupewa walimu akatukon. 2017 akatupea paybill pia ya mchango ya kampeni. Baadaye tulichanga mpaka ikafika kitu kama 700 million plus. Akaona imefika hiyo akasema October no election, October no election. Hiyo pesa naye akatoroka nayo, hakuturudishia. Anakoni mpaka mwananchi wa kawaida. So kulingana na mimi, Raila is a businessman. Yeye ni mtu wa biashara, hataki uongozi. Kama ni kura ya kuibwa, Raila aliibiwa kura 207 peke yake. 207 Raila aliibiwa. Mbona nikasema hivyo? 2013 ukiona Rift Valley na Central wako pamoja, peke yao ni nusu ya Kenya ya kura. Hao wengine ni kuongezea. So I suspect kama ni kuibiwa, Raila aliibiwa 207. Point number 2 ilikuwa ya kwamba Matiang'i mpaka saa hii hajasema yeye mwenyewe ya kwamba anataka kiti cha urais. Kweli hajasema. What if amesema Kisii atakuwa tarehe 9. Atakuja kutekelea. Hatujui atatekelea nini. Anaweza sema sitaki hiyo kitu, ama aseme nataka. Nataka niambie Matiang'i, Matiang'i, upende usipende, utake usitake, ukatae usikatae, lazima uwe kwa debe.
Lazima akue kwa debe.
Ukikataa, tutafanya mchango kama wananchi, tutengeneze picha yako, tulipe mpaka IEBC, tuone ya kwamba picha yako na sura yako na jina lako liko ndani ya debe ya IEBC. So kaa ukijua, ukatae usikatae, sisi kama Wakenya tumekuita. By the way, Matiang'i ameitwa na Wakenya, hajaitwa na Wakisii. Ameitwa na Wakenya. Imagine mtu analazimishwa ya kwamba mahali huko tokelezea, toka kwa mapango kuja hapa utuongele. So ukikuja hapa Kisii usikuja tuambie nye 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 nye, hapana. Tuambie uko kwa uwanja, tuanze kumipango. Hatutaki pesa yako, hatutaki pesa yako kabisa, sisi tuko nyuma yako. Point number 3 ilikuwa ya kwamba madaktari wanadanganya watu, wanakupima, wanakufanyia upasuaji, wanakuibia kiungo. By the way, ni makosa. Wewe kama daktari umepewa mandate ya kuchunga afya ya watu, uende kudanganya mtu ya kwamba ni mgonjwa, umfanyie upasuaji, umuibie organ, uuse, hata familia yako inaweza kulaaniwa. Hiyo ni laana kubwa. Ina maana ya kwamba labda kuna watu wengine mnatibia mpaka roho. Maana unasikia mtu ako katika operation amekufa, labda ameibiwa roho, sisi hatujui wananchi. Umeibiwa utumbo, umeibiwa hata kila kitu. So kama umepewa chance ya kulinda afya ya watu, tafadhali fanya kazi yako kwa haki. Kwa hiyo machache, asante na mubarikiwe.
Asante sana. Nani mwingine anachangia? Kwa siku ya leo tumemalizia mada yetu hapo. Mada ya kwanza ilikuwa Raila atasupport Ruto 2027, lakini tumejua wewe Raila wewe ni gambler, so tumekuogopa. Sasa nilikuwa nakuuliza kama utakuwa na prediction ya Raila ya Ruto na Matiang'i 2027, utupee sisi tubeti. Sisi tunakuanga gambler kama wewe. Mada hii ingine ya walimu ku hospitali huko kung'oa organ za wananchi. Nini daktari wanaweza kung'oa organ za wananchi because hakuna pesa. Si hiyo sasa, hiyo ndio itawa obvious watakula kwa hiyo. Sisi tunawaombea muendelee, hiyo ni kazi yenye mmejipea hapo hospitali, muendelee na hiyo kazi. Na Matiang'i uishi ukijua unaongojewa 2027. Sibidisha bana. Time inaisha, we are in time. Tunakuombea ukuje hapa Kisii, tukuwekea zile ile tumatuni zetu za Wakisii, tukuruhusu uende kufanyia wananchi kazi. Kwa leo tumemalizia hapa, tukutane siku nyingine.